Kaka, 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 kaka. Samahani, samahani nakuomba mara. Samahani. Za asubuhi kwanza, maanake tusalimiane, maanake.
Salama jirani, habari?
Salama. Sasa kakaangu, kila nyumba ina utaratibu wake. Kila nyumba ina utaratibu wake. Humu ndani umehamia una siku ya tatu. Lakini wewe mwenzetu utaratibu wako unachelewa kurudi. Sasa kinachotakiwa, tengeneza ufunguo wako ili unapoingia ufunge mlango, unapotoka ufunge mlango, kwa sababu unaporudi usiku, sijui unakuwa umelewa, unajisahau kufunga mlango. Na habari ya kugongewa sisi hatutaki. Utaratibu wa kugongeana hatuna hapa, kila mpangaji unayemuona ana ufunguo wake. Kwa hiyo na wewe chongesha ufunguo wako ili unapokuja unafunga mlango wako, ukiondoka huna wasiwasi. Habari ya kugongeana hamna, maana sisi tutajitahidi, tutafunga mlango. Nani utakayemwamsha hapa? Kwanza kugongeana madirishani, mtu usiku wa saa 8 usiku, mtu unarudi, sijui unafanya kazi gani, sijajua mwenzetu. Sitaki kukujadili, lakini muhimu tu ninachokwambia, utaratibu wetu ndio huo. Chongesha ufunguo wako,
Kwa kumbe point ilikuwa ni kuchongesha ufunguo tu.
chongesha ufunguo. Unarudi usiku sana, unatuachia mlango wazi, tutakuja kuingiliwa na majambazi, japo kuwa huku hamna sifa ya wizi, lakini hatuwezi kujua, we mtu mpya, hatuwezi kujua eh? Au wewe unaonaje ndugu yangu, au nimekosea kukwambia?
Bwana jirani, haujakosea kuniambia, ila sijapenda namna ulivyonifikishia ujumbe.
Nimekufikishiaje?
Yaani ulikuwa unaweza ukaniita kistaarabu kama ulivyoniita kistaarabu. Jirani, chongesha funguo, geti sisi tunafunga muda fulani.
Eh, jamani, nimekufikishiaje? Labda kwa sababu wewe hujanizoea, wewe mtu mpya, wewe hujanizoea tu, mimi hivi ndo ninavyoongea. Labda wewe tu mwenyewe hujanizoea, ukinizoea utanijua tu ndugu yangu, lakini mimi hivi ndo ninavyoongea. Nimetaka kuongea kwa msisitizo kwa sababu nimeona ni hatari. Kila mtu ana mali zake humu ndani. Tukija kuibiwa nani atamdai mwenzie? Mwenye nyumba atatuambia ni uzembe wetu wenyewe eh? Ukizingatia sisi wote wapangaji hivi, wewe unafikiria angekuwepo mwenye nyumba afu umeacha mlango wake wazi usiku, ingekuwaje?
Sawa, tusifike mbali jirani. Geti linafungwa saa ngapi?
Saa 2.
Hi? Saa 2 usiku.
Saa 2 usiku eh. Yaani wewe mlango unavyoona uko wazi kwa sababu ya kwetu tulikuwa tunakuangalia muda wako wa kuingia na kutoka. Usianze kulalamika bado mapema. Tumekuangalia, tumekuona wewe ni mtu wa kurudi kuchelewa kurudi.
Unajua katika nyumba zote nilizokaa, zote nilizopanga, basi hii ndo nyumba ya kwanza yenye utaratibu mpya, kwa sababu mimi najua nyumba nyingi za wapangaji geti huwa linafungwaga saa 4 usiku, na mimi hapa sijawahi rudi hiyo saa 4, narudi saa 3, na naacha mlango wazi sifungi, na sijawahi uliza kwa sababu nikawa najua labda muda wa kufunga geti bado, kwa sababu mwenyewe naukuta uko wazi.
Uko wazi kwa sababu hapo hamna mlinzi. Mtu atakayekumbuka anatoka anafunga. Sisi tuko tunaacha kwa sababu yako wewe. Kila mtu anajua muda wa kufunga. Sasa na wewe ungeona utulivu ungefunga, lakini sasa tukasema haina haja kwa sababu wewe utaratibu hujui, ndio maana nikakuita nikupe utaratibu wa humu ndani. Geti linafungwa saa 2. Mwanzo kama umekumbuka, nimekwambia tengenezesha ufunguo wako ili unapoingia toka unafunga. Yaani mambo hayawi mengi, au mimi nimeongea tena vibaya?
Sawa, tusifike mbali jirani. Mlango sijui funguo, vyote vitakaa sawa, mimi nitachongesha funguo.
Yaani hivi unapotoka hivi nikupe ili ukirudi ule nao.
Sasa hapo itakuwa ngumu.
Ngumu kivipi?
Hiyo ratiba ya kuchongesha saa hizi mimi sikuwepo nayo,
Wewe utarudi mapema lakini au?
yaani issue nashindwa kuwahi kurudi kwa sababu mimi ndani kwangu sina TV, sina redio. Nikirudi hapa chumba cha huku kawasha TV, chumba cha huku kawasha sabufa lake, basi ndani panakuwa taa fulani, sipati ule utulivu wa akili.
Sasa hiyo wewe. Sasa hapa nani utakayemgongea usiku wa manane kakufungulia? Mimi nishajitoa. Nakwambia tu uwazi. Usinione mbaya ukanichukia. Mimi nakwambia ukweli. Siamki usiku kumfungulia mtu mlango, sababu sina mtu anayerudi usiku. Maana yake hata angekuwa na huyo mume nisingemfungulia usiku akarudi saa 8 za usiku.
Kila siku umekuwa mume wangu. Ah, we kaka tafadhali.
Sawa, mimi niombe basi.
Hata huyo mume kuna siku anarudi mapema kila siku.
Mimi naomba niombe kwako.
Ona, umeona dirisha la kule mwisho, jaribu kule mwisho.
Mm. Mhm.
Nakupa akili. Japo utaniona mimi mnoko. Ukija utagonga. Lakini mimi usinigongee. Nakwambia kabisa. Sio kuona sister nimekugongea hujaamka.
Sasa kweli sister yangu niende nikamgongewa kule mwisho, chumba chako kipo hapa mlangoni kabisa.
Siamki kwa sababu nimekwambia ondoka sasa hivi na ufunguo ukachongeshe. Ukirudi hata asubuhi wewe unafungua unaingia ndani.
Sasa hiyo ratiba dadangu, hiyo ni ratiba ya hela, hiyo ni bajeti nyingine unayoniingizia, bajeti ambayo mimi sikuwepo nayo
Bajeti ya nini?
ya kwenda kuchonga funguo hiyo. Mimi hiyo hela sikuwepo nayo na wala nilikuwa sifikirii kwenda kuchonga funguo.
Sasa hujui nyumba kila unapohama ni gharama zinaongezeka au hujui kila unapohama, kwa sababu kila unapoenda kwenye nyumba, kila nyumba ina utaratibu wake ndugu yangu. Au huko ulipotoka mwenzetu lango linakaa wazi muda wote.
Na kuna baadhi ya nyumba ni uhuru, yaani kuna baadhi ya nyumba geti halifungwi kabisa. Nyumba zenye wapangaji wengi kama hivi, kwa sababu kila mtu atarudi kwa muda wake. Kwa hiyo kuna baadhi ya nyumba nimekaa mimi geti hawafungi kabisa,
Wanakaa wanaume watupu.
sio wanaume watupu, wanawake, wanaume wote wanakaa humo ndani. Basi mimi niombe, naomba nifungulie kwa hizo siku mbili tatu,
Mimi kukufungulia siwezi nikakuongezea. Siwezi. Ningekuwa naweza ningekwambia nitakufungulia kwa sababu nishakwambia na njia nimekupa, kila kitu nimekwambia. Sasa wewe hapo kwenda kuchonga ufunguo, kwani unachongesha shilingi ngapi?
isiwe tabu,
200,000? Kuchongesha tu funguo moja ya geti tu hapo. Ule pale mlango sawa, tutakuachia wazi. Huu hapa geti kubwa ile nga.
isiwe tabu. Naomba nikopee hiyo 6,000 ya kwenda kuchongea funguo.
Yaani wewe umeingia juzi wewe unakopa hela wewe utakuwa tapeli. Mimi sina hela kukopesha. Nikukopeshe na hela? Faida kwako mwenyewe.
Sasa kumbe unataka unisaidie kwa lipi kumbe?
Sasa sikia, mimi nakupa njia ya mwisho. Wewe rudi tu asubuhi tu kwa mlango uko wazi.
Mhm.
Ila usiku kuacha mlango wazi siwezi. Wewe tu urudi asubuhi kabisa.
Sikia nikwambie, mimi ndarudi saa 3 hapa. Muda wangu wa kurudi ni saa 3,
Ah, saa 3 afadhali
na hiyo sio usiku saa 3.
unaweza ukanikuta macho, lakini usinitegemee. Sijakwambia unitegemee. Unaelewa? Sina uhakika na hiyo saa 3. Lakini sio shida, lakini zile saa 8 za usiku unazorudi, ah, wewe sio kweli.
Mimi ndarudi saa 3
Sawa basi usiniambie kama mimi mkeo, nenda kaka.
kwa sababu hiyo saa 8 unalalamika wewe, unakuwa umewasha mziki na usikia mziki wako saa 8.
Sasa muda huo mimi nawasha mziki niburudike, mume sina. Watu wengine sio yakoje, wamezubaa.